Baada ya kuripotiwa taarifa za msiba wa kifo cha marehemu Martha, nao tumempata dada wa marehemu ambaye anatufahamisha jinsi hali ya marehemu ilivyokuwa kabla ya mauti kumkuta, lakini pia msiba ulipo na baadhi ya mambo mengine kuhusiana na msiba huo. Huyu hapa dada wa marehemu.
Msiba upo Kivule
Ndio.
Mondole. Marehemu alikuwa anaumwa malaria.
Ndio.
Malaria alimpanda kichwani na kwenye uti wa mgongo, kuna tatizo kwenye uti wa mgongo pamoja na UTI nayo ilikuwa ni kali sana.
Ndio. Naam, na huko Kivule ni kwa nani?
Huku Kivule ni kwa dada yake,
Na wewe unaizungumza ni dada yake yupi?
ni dada yake wa watatu,
Watatu, unaitwa nani?
naitwa Veronica.
Na mnategemea kuzika lini?
Hapa na tuko kwenye mchakato wa kikao, na nipige baada ya lisali moja nitakwambia na nitakuelekeza mazishi ni wapi na ni lini.
Sawa, ni
Sio mpaka dakika hii tunasubiri baba, maana baba yetu tunajua yupo Mwanza.
Okay.
Kwa mpaka dadi afike ili nitakupata. Ila ndipo kwenye mchakato wa kikao, tutawajulisha yaani saa moja tupigie tutakuwa tushapata mwafaka.
Sawa, labda na hospitali gani hivi umauti ulimkutia?
Yaani Kisarawe,
Kisarawe, hospitali pale pale wilayani.
Wilayani pale Kisarawe.
Ila mwanzoni alikuwa amelazwa Palestina.
Alianza Palestina, akaendelea vizuri, akarudi nyumbani, hali kwa kwamba ndo akaposti aitwe kwa dada yake ambaye ndo mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa Morogoro, nikamposti kwa dada yetu mkubwa, nikatoka Moro na kuja hapa ndo kuanza matibabu kule, kwa sababu kule alimchoma tu sindano tena ya kumpima wingi wa wadudu.
Da, poleni sana.
Japo kaka.
Na okay, kwa watu wanaotaka kufika msibani waende Kivule.
Niambie Kivule kwa Mwaya, yaani Bondole kwa Mwaya.
Ba, okay. Haya, sawa, nikushukuru, nitakutafuta baadaye basi kwa taarifa zaidi.
Okay. Haya, poa, karibu.
Haya, asante.